Ambavyo tumeona hawa watoto wa Lachish Academy wamekwiva kweli kweli, jamani, hongereni sana. Lakini pia niwashukuru uongozi wa shule na mkurugenzi kwa kunipa mwaliko wa kuja leo kushirikiana na ninyi ndugu zangu kwenye mahafali haya ya darasa la saba na watoto wetu wa nasari. Kwa kweli nikiri ya kwamba tangu nilipoingia mahali hapa sikutegemea niliyoyakuta, lakini kwa uhakika nimethibitisha yale niliyokuwa nikiambiwa ya kwamba ndani ya kata ya Wazo, mtaa wa Wazo, kuna shule ya English Medium School ambayo ni ya viwango vya kimataifa. Nimethibitisha leo. Hongereni sana sana kwa kazi kubwa na nzuri, na mimi niwapongeze, mahafali yamefana sana.
Makofi mengi na vigelegele.
Tangu tumeingia imekuwa ni burudani, bandika bandua, hakuna kulala. Mwalimu mkuu nakushukuru sana, najua wewe ndio kamanda umetuongoza. Nimeona vijana kwenye mapokezi kule, vijana imara kabisa, vijana wa skauti safi kabisa, vijana wa nasari wanaongea Kiingereza safi kabisa, wanaohitimu.
Makofi na vigelegele vingi sana jamani.
Kwa hiyo kwa kweli mimi niwapongeze, lakini pia nimshukuru mkurugenzi. Najua haya yote yasingefanyika na tusingekuwa na watoto wenye vipaji. Nimemwona mtoto aliyesoma risala hapa, anasoma ile risala, Kiingereza kimenyooka, grama imetulia, pronunciation yake kama vile amesoma zile shule zilizoko pale London.
Makofi na ya primary school.
Nakushukuru sana kwa maono yako, ulikaa na mama mkatafakari, mkasema tuwekeze kwenye sekta ya elimu. Mmetusaidia kama serikali. Wana watoto zaidi ya 100 hapa. Nimewaambia wanasari kama 30 kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba 72, na watoto wako vizuri. Hawa ndio watakaotusaidia tunapokwenda kwenye vikao vya kimataifa kufanya negotiation ya mikataba. Hatupigwi chenge ya lugha, maana huwezi kwenda kwenye vikao hivyo vya kimataifa na wenzetu, unakwenda pale na Kisukuma na Kikurya na Kinyakyusa, watu wanaongea lugha za wenzetu za kimataifa. Na nimesikia sasa ameanza kufundisha na Kifaransa. Kwa kweli Lachish School hongereni sana.
Makofi na vigelegele vingi sana kwa Rachish School.
Kwa hiyo mimi niwashukuru na wazazi kwa ushirikiano wenu ambao umeendelea kuutoa kwa uongozi wa shule. Najua hapa mkurugenzi asingeweza kulipa mishahara watoto wetu wakasoma vizuri bila ada ambazo zinalipwa na wazazi. Na jambo ambalo nimependa, ada ya hapa Waingereza wanasema ni very affordable. Unalipa mara 4 kwa mwaka, lakini kile ambacho watoto wanakipata naweza nikasema hakilingani na ada ambayo wanalipa laki. Ukienda shule zingine huko, mimi nakwenda naalikwa, ukisomewa ada milioni 3 milioni 4 kwa mwaka, hapa 800,000, na watoto wanapata hii elimu. Ukiwasikia kwanza wanajengewa ujasiri. Watoto hapa ambacho nimewapenda wanajiamini. Hawa watoto hapa hawa mimi ninavyowaona wakimaliza, wanaporudi baada ya darasa la saba, hata wakiwa kule nyumbani hakuna mtu atakayewatisha.
Makofi na vigelegele vingi sana kwa watoto wetu jamani.
Sije wadanganye danganye na vipipi na vichipsi na vikuku. Hawa watoto wadanganyiki hawa, wana ujasiri, wamelelewa vizuri. Kwa kweli hongereni sana uongozi mzima wa Lachish kwa kazi kubwa na nzuri. Sasa mimi niwe na machache mengine. Moja, kwa wahitimu vijana wetu, niseme darasa la saba ndio kwanza mmeanza, bado mna safari ndefu sana. Mimi niwaombeni, niwatakie kila lenye heri kwenye mitihani ya kitaifa iliyoko mbele yenu. Nina uhakika mtafanya vizuri, na kwa risala iliyosomwa hapa na namna ambavyo nimewaona, mnakwenda kunivisha heshima ndani ya kata ya Wazo.
Wakati wa vyeti upande gani ni mzuri wa kupiga picha? Huku huku. Wakati wa vyeti yani waingilie tunatolea watu wa vyeti.
Mtafanya vizuri sana.
Watu watoke pale.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa watoto wetu.
Na ni uhakika wangu ya kwamba kama ilivyo historia ya Lachish, hii ni mahafali ya 9, na kwa kipindi chote hakuna mtoto ambaye hakwenda sekondari, na nyie mnakwenda sekondari, sina wasiwasi.
Waingilie hivi. Mama yake nyewe mkae huku.
Piga makofi mengi. Kama piga makofi.
Na kwa kuwa nina uhakika mnakwenda sekondari, wakati huu wa muda mfupi mtakapokuwa nyumbani, nendeni kawasaidieni wazazi. Mmefundishwa nidhamu, mmefundishwa ukakamavu, Mmefundishwa kujituma mlipokuwa hapa. Naomba mkienda huko msifike sasa asubuhi mpaka jioni huko nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Hapana. Tunategemea vijana waliotoka hapa Lachish wawe na nidhamu. Fika nyumbani wasaidie wazazi kazi. Wazee hawa wamejinyima. Yumkini jioni angekaa kwenye kiti kirefu, anapata bia zake mbili, anapata red wine, anaburudika na mziki mzuri wa Zuchu, lakini akaacha kwenda huko. Akulipia ada ya 800,000 kwa miaka 7, zaidi ya milioni 5, milioni 6. Twende tukawasaidie wazee hawa, tukawe nao nyumbani, tuwasikilize, tusiwe na kiburi. Na mimi niwaambie siri, mkienda kuwaheshimu hawa wazazi, mkienda kuwaheshimu kwa kipindi hicho, form 1, form 2, form 3, form 5, mtakwenda kusoma pia kwenye shule nzuri kama Lachish, kwa sababu wazee watafurahi. Lakini msipowasaidia watawaacheni. Kwa hiyo niwaombe mwende mkajitume, mkajitunze, lakini pia mkajiepushe na makundi. Darasa la 7 bado ndio msingi mmepewa. Tunawategemea mwende form 4, form 6, mwende mpaka vyuo vikuu. Nimeona maono mlio nayo. Mmoja ananiambia nataka kuwa dokta, mwingine ameniambia nataka kuwa pilot. Kwa hiyo mna maono makubwa. Siri ni kwenda kujitunza, mjilinde, msikubali mtu yoyote, hasa mabinti, akawashawishi kwa chips na kuku. Hivi mwanafunzi aliyesoma hapa Lachish ni wa kushawishiwa na chips na kuku kweli? Hebu muhitimu, mgeukie jirani yako mwambie, hivi mimi ni wa chips na kuku kweli? Wewe si wa viwango hivyo. Lachish oye! Wanangu, nendeni, tunawategemea.
Piga makofi mengi sana.
Nyie ndio madaktari wa kesho, nyie ndio maprofesa wa kesho. Mkuu wenu hapa, mkurugenzi ni injinia. Hakuna injinia ambaye amekimbia shule, amesoma na ndio maana amekuwa injinia na amefika hapa alipofika. Naombeni vijana wetu mwende muwasikilize wazazi, na sisi tunategemea kuwaona mkifanya vizuri, maana nyie ndio viongozi wetu wa kesho. Kwa upande wa wazazi, mimi nimetoa pongezi kwenu kwa namna ambavyo mmesaidiana na uongozi wa shule kuwalea watoto hawa. Mmeendelea kulipa ada na kutoa ushirikiano mkubwa sana. Nimeona hapa kwenye risala ya shule wanasema moja mkakati wanaokuja nao ni kuimarisha mawasiliano na wazazi, kutengeneza group la WhatsApp ili mzazi ajue taarifa za mtoto wake shuleni za kila siku. Sasa hili nimeendelea kulisisitiza hata ninapokuwa kwenye shule zangu za umma, kuwaomba wazazi. Moja ya majiji ambayo watu wako busy sana ni jiji la Dar es Salaam. Linakuwa tunaondoka nyumbani asubuhi kwa sababu ya foleni na ubizi wa maisha. Saa 11 umeamka, unarudi jioni, watoto wakati mwingine hukutani nao. Sasa niombe huu mkakati ambao shule unakuja nao wa kuimarisha mawasiliano, niwaombe wazazi, hilo group la WhatsApp litakaloanzishwa, jitahidi kila siku upitie kwenye lile group, uangalie nini ambacho walimu wanaelekeza. Wakati mwingine walimu wanatoa maelekezo kwa watoto hayatufikii moja kwa moja, lakini unapofuatilia kwenye lile group tutasaidiana kwenye malezi ya watoto. Changamoto tulionayo, na hili naomba nilisisitize, niwaombe wazazi, tusiwaachie walimu wenyewe jukumu la malezi. Tunasema ni two way traffic. Mwalimu atimize wajibu wake na mzazi atimize wajibu wake. Mwalimu atajitahidi shuleni, lakini niombe wanaporudi watoto nyumbani, hata kama katikati ya wiki tuko bize sana, tafuta siku moja weekend, kagua madaftari ya mtoto. Hivi homework anazopewa anafanya? Performance yake shuleni ikoje? Lakini pia jitahidi kuwa na namba, kama si ya mwalimu mkuu, uwe na namba ya mwalimu wa darasa la mtoto wako. Fuatilia, wasiliana na mwalimu, mwanangu uko vipi, maendeleo yake yukoje? Kuna mambo ya msingi ambayo mwalimu atakupa yatakayokusaidia kama mzazi kwenye kumsaidia mtoto akiwa nyumbani, lakini pia kuona hata namna ya mwenendo na tabia yake. Tusiwaache. Mimi niko nasimamia na shule za umma, kwa kweli changamoto ni kubwa. Ukikaa na watoto kuongea nao, kwa wazazi wakati mwingine wanaona aibu kufunguka kuyasema mengi, lakini kwetu wanaongea mengi. Niwaombe sana wazazi, tuwe karibu sana na walimu, na wakati mwingine watoto wanaongea pia mengi kwa walimu.
Lakini kwa baba wanaogopa au kwa mama. Kwa hiyo unaweza ukapata mambo mengine mengi juu ya mtoto wako kupitia walimu. Niwaombe tujenge mahusiano mazuri na walimu, tuendelee kutoa ushirikiano. Ada tunazotakiwa kulipa tulipe kwa wakati, ili walimu waweze kuwa na morali ya kusaidia watoto wetu ambao mwisho wa siku ndio watakaokuja kutusaidia kwenye uzee wetu, ndio wanaokuja kutusaidia kwenye taifa letu. Wazazi oye! La mwisho, nimeelezwa hapa juu ya changamoto. Nimesikiliza risala ya watoto, lakini pia na risala ya shule. Moja ya kero kubwa ambayo nimeiona na ambayo tumeanza kuishughulikia ni changamoto ya barabara, miundombinu yetu. Huku tulikuja na watu wa TARURA, huu mtaa umekuwa pia na changamoto, mtaa wa Wazo, changamoto ya mafuriko. Wakati wa mvua maji yanayotoka huku juu kiwandani yanapita kwenye hizo barabara zetu, yanakwenda kujaa sana kwenye uwanja wa Mkanada kule. Kwa hiyo tumeshaongea na watu wa TARURA, walikuja kuangalia namna gani tutaboresha hii barabara kwa kujenga mitaro mikubwa ili maji tuyavute kuyaleta mto Tegeta. Na huo mradi utakapokuja utasaidia kuboresha na hii barabara ambayo inakuja mpaka hapa Lachi. Kwa hiyo nilikuja nao tukatembea nao moja kwa moja, wakaona namna ya kuyavusha yale maji yanayotoka kiwanda cha Wazo, tuyajengee miundombinu ya mitaro, tuyalete mto Tegeta ili kuokoa pia wananchi wanaokuwa kule maeneo ya Mkanada wasiweze kuathirika. Wameondoka, wanaanza upembuzi wao na taratibu zao za kitaalamu. Ni imani yangu ya kwamba huu mradi utakapokamilika, hii changamoto ya barabara, mwalimu mkuu pamoja na mkurugenzi na wazazi tutakuwa tumekamilishana nayo. Maana moja ya jambo ambalo litakuwa kwenye hiyo package ni uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Kwa hiyo hilo tumeshaanza kulishughulikia, tuliliona changamoto yake. Lakini pia amenieleza tunazo changamoto. Nimeona hii ni English medium na watoto wako vizuri sana. Nasema tunahitaji, watoto wameniambia atlas, tunahitaji kamusi, tunahitaji dictionary. Sasa ninajua kila shule huwa wana versions wanazotumia. Unaweza kuwaletea kamusi lakini hawatumii. Ukawaletea kitabu hiki sicho wanachotumia. Kwa hiyo mwalimu mkuu nikuombe na mwalimu wako wa taaluma msaidie kuainisha aina ya vitabu mnavyotumia vya hao watoto. Nitanunua vitabu nitaleta angalau vya package ya kama milioni 1.
Makofi na vigelegele vingi sana kwa Mheshimiwa Diwani.
Kwa hiyo hilo nitalibeba. Nina mawasiliano na bookshop kubwa ambayo tumekuwa pia tukisaidia kupata vitabu vizuri na hata vile vyenye past national exams mbalimbali kwa ajili ya revision za watoto. Kwa hiyo tutazileta hizo ili pia kuweza kusaidia, maana tunatamani watoto wao waendelee kufanya vizuri sana. Nimewaona ni wanaojiweza. Lakini pia swala la uhaba wa vifaa vya michezo, hili pia nimelichukua. Tumeshaanza mkakati na mazungumzo na baadhi ya wafadhili. Tunataka kwanza kuboresha viwanja vya michezo. Huo ndio mkakati tunaokuja nao. Tunataka angalau kwenye viwanja vya umma na zile shule zetu tuwe na viwanja vizuri. Tumeanza mazungumzo na baadhi ya wafadhili, na moja ya package ninayowaomba ni vifaa vya michezo. Kwa hiyo mwalimu mkuu, nadhani tuwe pamoja, vitakapokuja nisipendelee shule zangu za umma na Lachishi niwakumbuke ili tuweze kufanikiwa.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Diwani. Na sisi Lachishi tumekumbukwa.
Lingine ni wapongeze mkurugenzi na mkuu wa shule kwa utunzaji wa mazingira. Ninajua tuna changamoto kubwa ya mto Tegeta. Moja ya eneo kubwa na changamoto hasa wakati wa mvua. Sasa hivi najua hakuna mvua. Ni uchimbaji wa mchanga ulioholela ambao wakati mwingine unaharibu kingo za mto. Mvua zinaponyesha inaathiri sana nyumba za watu. Kwa kipindi hiki tumepiga marufuku uchimbaji wa mchanga. Kwa hiyo niombe, tukiona magari yanaingia huku, balozi yuko hapa shupavu kabisa, tupate taarifa. Tumeshaongea na OCD, tutakamata magari hayo na wale wote ambao wanahusika. Hakuna mvua, kwa hiyo hakuna mtu ambao tunausafisha. Tuendelee kulinda ili hata wakati wa mvua kingo zetu ziwe salama. Lakini mimi niwapongeze, mmeendelea kupanda miti kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko, na sisi kama serikali tunatambua hilo, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu. La mwisho, mimi niwashukuru sana ndugu zangu, niwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri, lakini niwaombe kwa kuwa naongea na Watanzania wenzangu, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niwashukuru, tumekuwa na mazoezi makubwa mawili kwa mwaka huu. Moja, zoezi la anwani za makazi, na hili niendelee kulisisitiza endelevu. Nimpongeze mkurugenzi wa Lachishi. Tulimpa barabara na tukasema zile barabara ambazo tumetoa majina ya watu au majina ya taasisi watusaidie kuweka nguzo. Wakati nakuja nimefurahi tangu naingia mtaa huu Kila barabara ina kibao kinachoonyesha jina la barabara, na moja barabara ni ya Lachish. Mkurugenzi, nakupongeza sana, hongera sana, umetusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo niendelee kuwaomba na wananchi, zoezi tunaloendelea nalo kuweka vibao vya nyumba. Kila nyumba ina namba. Kwa hiyo unapokuwa kwa mfano kwenye mtaa wa Lachish, barabara ya Lachish Road, tuna namba za nyumba, tuweke vile vibao ili hata unapomwelekeza mtu inakuwa rahisi kufika nyumbani. Tulisema bei ya kibao kimoja ni 6,500, na tukasema balozi atapita kwa wananchi wake, atakusanya, atawapa risiti, vibao vitatengenezwa na mkandarasi, vitaletwa, vitafungwa. Tunataka na sisi iwe rahisi nyumba zetu kutambulika. Kwa hiyo niombe ile zoezi kwa kata nzima ya Wazo tuendelee kulitolea ushirikiano. Lakini lingine lilikuwa zoezi la sensa ya watu na makazi. Tumelimaliza salama na ndani ya kata ya Wazo kwa 100%. Mimi niwashukuru sana wananchi wenzangu kwa ushirikiano ambao tumetoa. Tumewapa ushirikiano makarani wa sensa, wamepita, wamechukua takwimu zetu, wamechukua na majengo yetu na idadi. Sensa hii itatusaidia kwenye mikakati mbalimbali ya maendeleo, na moja ya mkakati ambayo sensa inakwenda kutusaidia ni ndani ya mtaa huu wa Wazo. Nimshukuru injinia mkurugenzi, yeye ametuanzishia hapa shule, lakini kama serikali tulikuwa hatuna shule ya msingi ya serikali ndani ya mtaa wa Wazo. Huko nyuma kabla hatujaugawa huu mtaa, tukiwa tuko pamoja na mtaa wa Kisanga, tulikuwa na shule Twiga Sekondari, lakini pia na Wazo Hill Primary. Na sasa hivi tumejenga shule nyingine inaitwa Twiga Primary School, imeshaanza kwa sababu ya idadi ya wananchi na watoto ni wengi sana. Kwa hiyo baada ya kugawa mtaa huu ukabaki hauna huduma yoyote ya shule. Hivi tunavyoongea tumeendelea na mapambano. Mheshimiwa Rais Mama Samia kwenye bajeti ya 22/23 ametupatia milioni 600, tunakwenda kujenga shule nzuri ya msingi ndani ya mtaa wa Wazo. Mama Samia oye! Na changamoto tulionayo ni eneo la kujenga. Tumeshaanza mazungumzo na watu wa kiwanda cha Wazo pale cha Tembo ili watupe angalau eka 2 kwa ajili ya ujenzi wa hiyo shule. Kwa hiyo wakati mkurugenzi wa Lachish anapambana kutusaidia, na sisi kama serikali tunapambana angalau watoto wetu walio wengi ambao wengine wanavuka barabara kwenda Kunduchi, wengine wanakwenda mpaka kule Kisanga, wapate elimu ndani ya mtaa wa Wazo ili tushirikiane na wadau wenzetu kama Lachish kutoa elimu kwa watoto wetu. Kwa hiyo tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, lakini pia tuendelee kuiombea taifa letu na kutoa ushirikiano, kwa sababu mambo mengi na makubwa na mazuri yanaendelea kuja ndani ya maeneo yetu.